Hi guys, mambo, karibu tena kwenye channel yangu. Leo tunaenda kujifunza namna ya kusuka hizo goddess braids kama ambavyo unaziona, na tunaenda kutumia rasta ya aina moja tu. So kaa hapo hapo, grab your tea, your coffee, maji, tuendelee kujifunza na nitawaambia rasta gani ambayo nimetumia. Kwa kuanza naenda kutumia mafuta ya Mega Growth Revitalizer. Haya ni mafuta ya nywele, yanasaidia kung'arisha nywele yako na pia kuondoa ukavu kwenye ngozi yako. So huwa napaka kwenye ngozi na kwenye nywele zenyewe kabisa. Baada ya hapo nakata mistari kama hivyo, na rasta ambazo naenda kusuka leo sisuki mabutu ambayo ni madogo madogo sana, nasuka size ya kati. Yeah. Kwa hiyo utakata kulingana na size ambayo wewe unataka kusuka, lakini mimi nimetaka kusuka size ya kati, sio makubwa sana na wala sio madogo sana. So nimekata mstari wangu kama hivyo, na baada ya hapo nitatumia Mega Growth Strong Edges, ni edge control ya Mega Growth kwa ajili ya kulinda hizo edges zangu. Inalinda nywele zako hasa kama unasuka, na pia ina repair nywele yako. So natumia hiyo Mega Growth Strong Edges. Yeah. Na pia nitatumia hizo rubber bands kwa ajili ya kubania. Sasa kubana, kwa nini nabana na rubber bands? Inanisaidia sana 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 kujua idadi ya nywele ambazo naenda kusuka, na pia inasaidia nywele zangu zisijichanganye. So naenda kufanya hivyo wapenzi, na itakusaidia sana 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 kujua wapi unaelekea, wapi unaanza na wapi unamalizia. So ni vizuri sana kutumia hii method ya kutumia hizo rubber band, na nimetumia rubber band ndogo ndogo ambazo ni nyeusi. Wengi mnauliza wapi mnaweza kuzipata. Nendeni Kariakoo kwa wamachinga wanaouza urembo, mkiwaonyesha au unaweza kuwaonyesha video au ukawaambia nataka tu rubber band ndogo ndogo nyeusi, utapata. Yeah. Na hizo bidhaa zote za Mega Growth ambazo unazitumia unaweza kuzipata kwenye maduka yote ya vipodozi. Fuatilia tu video upate maelekezo yote. So I think unaweza ukaona saizi nywele zangu tayari zimeshabanwa, mafungu tayari yanaonekana vizuri, na pia kubana hivi imesaidia mistari yangu imewamba vizuri, yani zimekaa kimpangilio mzuri guys. Na kama ambavyo unaona hizo edges zangu za mbele huwa sizisuki na ziacha ili niweze kulaza hivyo vimalaika, nipate vibaby hair vile viswap ambavyo tunavifanya. Rasta ambayo naenda kutumia leo inaitwa Zanzi Curls kutoka kampuni ya Darling. Ni Zanzi Curls ndefu. Kwa nini inaitwa Zanzi Curls? Inaitwa Zanzi Curls kwa ajili ya hayo mawimbi ya huko chini. Ina mawimbi chini kabisa, kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kuweka mawimbi huko chini. Tayari imeshawekwa hilo wimbi, na hilo wimbi hata ukiichambua haliharibiki wapenzi. Na hiyo rasta ni nzuri, ni rahisi sana kuimanage, haijifungi, haijichanganyi wala haichachamai. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio rasta ambayo tunaenda kuitumia, na ni ndefu, ina urefu wa kutosha, itakupa wewe uwezekano wa kubana mitindo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo sasa natumia ile rasta, natumia mafuta yale Mega Growth Revitalizer kupaka kwenye rasta yangu ili kuifanya izidi kushikamana, isichachamae na kuipa mng'ao. Kisha nitaanza sasa kuichambua vizuri, na pia kupaka mafuta inasaidia wakati unaichambua rasta isijifunge, ichambuke vizuri. Kwa hiyo nitachambua namna hiyo, na rasta nikichambua inachambua fungu kubwa kubwa kama ambavyo unaona, kwa sababu rasta ambazo nasuka, size ninayosuka ya rasta nasuka size ya kati. Kwa hiyo sitaweka rasta nyembamba. Kumbuka ukiweka rasta nyembamba alafu umekata mistari ya mafungu makubwa, itabadilisha muonekano na utapata, yani rasta zako kichwani zitakaa chache. So kuwa makini na hilo. Na baada ya hapo nimeikobeka kama hivyo na nimepata muonekano kama huo. Kama hujawahi kusuka, I hope itakusaidia. Na siweki vile vidunguli, nasuka moja kwa moja kutoka chini. Lakini kabla hapo kwenye nywele yangu napaka tena Mega Growth Strong Edges kuilainisha hiyo nywele huko juu, ncha za nywele zangu, na kuifanya ikae vizuri, isijifunge, ishikamane vizuri. Kisha nasuka kama hivyo. Kwa hiyo upande mmoja wa rasta utakaa hivyo na zile pisi mbili zitakaa kushoto kwangu kama ambavyo unaona. Hakikisha unaivuta vizuri rasta yako ili nywele yako ikaze vizuri, isilegee. Kwa hiyo unavuta vizuri nywele yako asilia. Kwa hiyo nywele yako asilia itakuwa upande wa kulia, kwenye hiyo rasta upande wa kulia, kisha unazipishanisha kama hivyo ambavyo unaona kwenye kamera wapenzi. Nitajitahidi kufanya taratibu ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo unazipishanisha kama hivyo, na hakikisha unavyosuka hiyo nywele yako asilia unakuwa unaivutavuta ili kuichambua.
hasa kwa wale ambao nywele zenu hazina dawa. Na hii style anaweza kufanya mtu yeyote mwenye nywele yenye dawa, mwenye nywele ambayo haina dawa. Yeah. Kama unashangaa hii rasta ni rangi namba ngapi, ni ombre ya rangi namba 1 ya 1002. Ombre namba 1 ya rangi namba 1 stroke 1002 ndio rangi ya hii rasta. Ukienda dukani unaomba rangi namba hiyo kama unataka kusuka rangi namba hii, na wana rangi mbalimbali, ni wewe tu chaguo lako, unachagua ile ambayo inaendana na ngozi yako. So huko chini kwenye mkia unaona wimbi lake limekaa vizuri, halijachambuka, halijaisha. So ninachoenda kufanya sasa kufunga ili zisiweze kujiachia rasta. Kwa nitakata kidogo, nitatenganisha ka ufito kidogo ka rasta na nitakaviriga kwenye hiyo rasta ambayo nimekwisha isuka, na viriga mara mbili, kisha nafunga fundo kwa kutumia ile rasta ambayo nimeitenganisha. Unavuta, hakikisha fundo lako limekaza vizuri kama hivyo. Nafunga tena mara ya pili, unaweza kufunga mara mbili au hata mara tatu ili rasta yako iweze kukaa stable wapenzi. Yeah. Msisahau pia kunifollow Instagram, kuna picha mbalimbali nitapost kuhusiana na hii style na style nyingine mbalimbali. Pia maswali yote yenu najibu kwenye Instagram page yangu. Usisahau pia kuacha comment yako, na ukisuka hizi rasta please nitumie picha au ni tag kupitia Instagram page yangu @vivianatz.official. Yeah. Kwa naendelea kusuka namna hiyo, unaweza ukaona huko kote tayari nimeshasuka na misuko yangu imekaa vizuri na nimeanzia kuanzia mpaka chini. Na kusuka hivi inakusaidia, una uwezo wa kuanza kubana style hapo hapo baada tu ya kumaliza kusuka, kwa sababu hupati maumivu wala nywele inakuwa haijajivuta kiasi kwamba ukashindwa kubana mitindo au ukashindwa kulala. Kwa hiyo utalala vizuri, hutopata maumivu, rasta haziumi, na pia nywele yako itakuwa imeshikamana vizuri, imewamba vizuri, ngozi imekaa vizuri huko chini, japo hujasuka ile ya kuvingirisha, yani kuvingirisha chini, yani tumesuka kuanzia chini kabisa. Yeah. Kwa hiyo huko mwishoni pia naachia nywele chache chache kama ambavyo unaona, ili kutengeneza hilo wimbi liweze kuanzia mbali kidogo. Kwa hiyo unaona hivyo vipisi ambavyo nimeviachia. Kwa hiyo naitenganisha, alafu naibana, naendelea kusuka, natenganisha, naibana, naendelea kusuka. Then sasa naenda kuandaa hiyo rasta kama ambavyo unaona, naenda kuitengenezea mawimbi rasta nzima. Natumia rollers. Kama huna rollers wapenzi, naomba niwape option. Unaweza ukatumia hata kijiti. Unatafuta kijiti chenye hiyo size, unaiviriga kwenye kijiti, au kama una mirija unavirigia kwenye mrija, kisha unatumia maji ya moto, unaichovya kwenye maji ya moto. Maji ya moto yataisaidia kuipa wimbi ambalo unalitaka, ambalo tunalitarajia. Hivyo ndivyo ambavyo unafanya, na baada ya hapo utaiacha ikauke. Hakikisha umeiacha imekauka, kisha utaivirigua kama hivyo. Ivirigue kwa kimpangilio kama ambavyo mimi naivirigua, na baada ya hapo sasa rasta yako itaonekana kama hivyo. Tayari wimbi limeshaonekana, iko ina curls. So naenda kukata sasa upande wa juu wa rasta ili niweze kuichambua vizuri, na nitaichambua mara mbili kama ambavyo unaona. Hakikisha unaichambua taratibu bila kuharibu wimbi lako. Kwa hiyo nachambua namna hiyo na nitapata piece kama hiyo ambayo unaiona. Kisha nitatumia tena mafuta yangu ya Mega Growth Revitalizer kuipa rasta yangu mng'ao na pia kuirudisha katika shape yake vizuri baada ya kuichambua. Baada ya hapo sasa nitatumia sindano ya crochet ili sasa tutengeneze ule muonekano wa Goddess braids wapenzi. Kwa hiyo nitatumia sindano ya crochet, naingiza katikati ya msuko wa rasta yangu, katikati ya msuko wa rasta kama hivyo, kisha nitaivuta hiyo rasta na hakikisha pande zote mbili zinalingana, yani usiweke upande mmoja mrefu upande mmoja mfupi, na ndio maana tumekata juu kule kidogo tu ili tuweze kupata urefu ambao unastahili. Kisha unafunga fundo kama hivyo mara moja, au hata unaweza kufunga mara mbili, lakini hakikisha fundo halionekani. Kwa hiyo nitaweka kwenye rasta, ufito mmoja wa rasta nitaweka hizo rasta zenye mawimbi tatu, au hata unaweza ukaweka nne kulingana na wewe wingi wa mawimbi ambao unataka yawepo kwenye rasta zako. Hii style inaitwa Goddess Braids. Hii ni version yangu mwenyewe, so Unaweza ukajaribu, na kwa kutumia, tumetumia product moja tu ambayo ni hii rasta ya Zanzi Curls, na tumeiongezea manjonjo tukapata style yetu ya Goddess Braids guys. I hope you guys mtajaribu hii style. Usisahau kunitag ukisuka hizi nywele, na pia nitumie picha kama unaweza, nitumie picha. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kufuatilia channel yangu. Tunaanza safari ya kwenda kwenye 100K subscribers guys. So naendelea kama hivyo, nitaweka rasta zote, na baada ya hapo na accessorize. Unaweza ukaweka urembo wote ambao unajisikia, lakini usiweke urembo ambao uko too much kamba. Si shauri kwenye hii style kwa sababu tayari una hizo curls ambazo umeziweka zipo kama kamba. Usiweke ule urembo wa kamba. Kwa hiyo unaweza ukaweka vile kama vichuma, unaweza hata ukadesign hereni za ring zile vidogo kabisa, unaviattach kwenye hizo nywele ili uweze kupata urembo ambao wewe unataka. Mimi nimedesign tu huo urembo ambao nimeweka, nimetumia hereni, nimetumia, wewe angalia kitu ambacho kinaweza kikafaa. So mpaka hapo tumefikia mwisho, na huo ndio muonekano wetu wa leo. Thanks for watching guys, and I love you so so much. Bye.